Wakilisha nchi nyingine, ubaya ubwela.
Mhm. Hizi zinashuka muda gani hizi?
Hizi bendera zinashuka timu zikishatoka uwanjani, yaani mpira umeisha ndio zinashuka tena, hazishukii hapa, zikishafika nyumbani Mbezi ndio zinashuka, kwa sababu njiani huwa zinapepea kwenye bodaboda, kwenye bajaji.
Ndio unazishusha? Zina Aya. Mm. Mm.
Muona mzigo kama huu, ubaya ubwela,
Chuma kikiingia mnyama akifunga chuma
zinazidi kupeperuka kwenda juu zaidi, zinafika huku.
tena kama huku upepo mkali sana.
Kama sasa hivi Simba kitu kikiwekwa kwenye kamba basi zinapepea kwa mtindo huu. Kama goli aliyafungwa na wakina nani wanakuja wapi?
Mwakitalima, Mwakitalima, wenzenu wanakuja, watani zenu wanakuja, si hapa uwanjani?
Kwa nini wanakuja?
Uwanja si hamna tena kule,
Hamna uwanja kivipi?
si umefungiwa KMC
Si waende wakacheze kule nani?
wapi?
Wakacheze kule nini kule Kigamboni.
Aya, hapo kituo kinachofuata ni huku,
Kwani hamna uwanja mwingine?
haupo, ndo ameupenda huu,
Wakija si tunakwenda zetu Arusha. Kwani si tuna shida?
wanawataka nyinyi, nyie, si utani
Wanamtaka nani? Ili weje? Mtu yoyote mchawi atakuwa na kufuata tu popote unapotaka, kwa sababu hataki mafanikio yako.
eh, eh,
Wakija huku tunaenda Arusha.
mnawaachia na nyie.
Tunawaachia. Yaani wakija huku hizi bendera utazikuta ziko Arusha zinapepea kila mechi, hata iwe mechi ya kirafiki, bendera hizi utazikuta Arusha. Tutaenda Arusha.
Ah, Mwakitalima bwana, Arusha uwanja gani? Viwanja vipo vingi kule.
Hata ule mpya unaojengwa tutachezea hata nje pa.
Mpo tayari kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha?
Si tuko tayari. Tunakwenda, sio hata wangesema wanaipeleka hii Simba Mwai Kasarani Kenya, tutakwenda, mapasipoti tunayo.
Mm. Mm. Mm?
Yaani sisi ilipo Simba tupo. Hata wakisema Simba wanahamishia mechi baharini, tutaoga nao.
Hii tafsiri yake kwamba hamtaki kuwaona huku.
Wakacheze wanakochezaga.
Sasa wanakochezaga si ndio kule kumefungiwa?
Basi wakatafute kwingine, warudi Chamazi. Na Chamazi waliakanyaga, wanaendaje Chamazi?
Ah, unaona Chamazi itawezekana? Haiwezekani kule.
Unatukana sehemu afu unatukana sehemu afu hata wewe mwenyewe kibanda cha kuishi una.
Ila wadada wao wanacheza kule.
Wakacheze huko huko Kigamboni, kwani hawana kiwanja kule Kigamboni?
Mm. Ah, kule hawana, kule hawana.
Wakaweke kiingilio soda. Waweke kiingilio soda. Mbona Twanga wanapiga kiingilio kinywaji chako?
Kule Kigamboni.
Nao waweke kule Kigamboni kiingilio soda.
Aya, wao unawashauri nini sasa?
Na washauri nini? Wakacheze wanakochezaga. Huku ni uwanja wa jeshi. Yale matakataka yao wataruka vichura huku mpaka akili wasimame. Huku no matakataka, huku njoo ucheze mpira.
Kama ambavyo nyewe mnafanya huko.
Kama sisi tunavyocheza mpira huku. Lakini wakileta tu madude yao huku wataruka vichura mwanzo mwisho hapa mpaka Ununio.
Mm.
Nikwambie tu kweli. Wacheze wanakochezaga. Huku Meja Isamuhyo, waende hata Morogoro, kwani Morogoro hacheze kiwanja? Waende hata Manungu.
Itakie heri basi Simba kuelekea mchezo huu.
Mchezo wa leo niwaambie tu mashujaa, kama wamezoea, wanaishi kwa mazoea, leo mwana kulitafuta mwana, wameingia kwenye mfumo.
Mm.
Tena wameingia kwenye mfumo mbovu, wameingia kwenye mfumo wa Esperance de Tunis.
Mnatuonesha pale. Kweli?
Bora wangeomba hii mechi iahirishwe, kwa sababu leo watu wanafanya mazoezi hapa, wanakula goli zao 3 mpaka 4, biashara imeisha.
Mm. Mhm.
Utaki utanitafuta, mpira umeisha.
Sawa.
Yaani tuzingua sana, watapigwa 4, ila sio zile za magoli ya offside hizi. Sisi tunawapiga magoli ya uhakika, magoli ya halali kabisa, kwamba kiwanja hichi tunakuuzia hapa, ndio Meja Isamuhyo na nyie ndio nyumbani kwenu, tunawakanda hapa hapa kwao.
Halali safi. Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani leo tunafanya mazoezi rasmi ya kumchinja.
Sawa. Na mna hasira kweli kweli.
Tena tuna hasira kweli. Kuna mjinga mmoja ametukera juzi mechi iliyopita hapa, tuna hasira.
Nimewaona.
Sasa hasira za leo tunaanza nazo, tutakwenda kumalizana na Experience.
Mna hasira. Mm. Mm. Ana bahati mbaya sana Mashujaa. Ana bahati mbaya sana.
Tena ameingia kwenye mfumo wa 345G.
Sawa Mwakitalima bwana, tutazungumza mechi ikiisha.
Hii simu ya nani? Wanakufa baba 3 4 na kuendelea. Yaani ukae ujue, weka kwenye kopi. Ukiona tujawafunga goli 3 hawa, njoo baada ya mpira kuisha nikupe 50,000 yako ondoke nayo.
Nani huyo?
Kuna mtu ananiuliza eti leo tunashinda.
50,000 yake ipo.
Aje achukue hela. Si Simba tuna hela. Ndio maana tunatamani hata mechi waipeleke Cairo Misri. Si tutafuata timu.
Sawa Mwakitalima, baadaye.
Ila niwaambie tu, sisi huwa hatulipiwagi nauli.
Ehe. Nauli tena?
Sisi hatulipiwagi.
Za kwenda wapi?
Kwani wewe hujui kwamba sasa hivi watu kuna gemu zikichezwa wanapewa tiketi huko, wanaambiwa hebu njooni huku.
Mimi sijui. Kwamba kumekuwa kubaya ndio maana wanapewa tiketi waje waisapoti.
Kushinda unashinda wewe, timu yako unasema nzuri, afu bado unabembelezwa kwenda uwanjani.
Hamna watu. Ehe.
Kweli.
Faida inapatikana kweli?
Faida inapatikanika kweli? Anikuulize wewe mwandishi, timu yako umesema inafanya vizuri, kwa nini ubembelezwe kwenda uwanjani?
Na mpaka tiketi unapewa.
Tutakufa nayo hata ishuke daraja la 4. Simba itabaki kuwa Simba, wala habadiliki kuwa chui. Tuambie tu kweli, aishi mpaka ishe, tutakomaa nao mpaka mwisho, na kama amwamini ndio tumekianzisha, tutakinukisha mwanzo mwisho.